Mtazamaji wetu wa Truth Media, wewe ni mtu bora kabisa na muhimu kwetu sisi, na kukumbusha kuwa kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri pamoja na sikukuu ya Pasaka, maduka yetu ya Kwa Mchina Store yanakupa ofa bab kubwa kwa ajili ya sikukuu hizi. Wanakwambia kuwa jipatie jeans kali kabisa kwa shilingi 17,000, t-shirt kali kwa shilingi 10,000, viatu kwa shilingi 10,000, mashati mazuri ya aina mbalimbali kwa shilingi 10,000 na jezi za timu mbalimbali kwa shilingi 10,000 tu. Maduka yetu yanapatikana Dar es Salaam, Mbezi Luis roundabout ya Kinyerezi, karibu kabisa na sheli ya Mount Meru. Lakini pia tunapatikana Dodoma katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa ya mkoani ya 88 ndani ya jengo la Dig In Terminal Lodge. Kwa maelezo zaidi piga namba 0753 788 977. Na sasa hivi baada ya kumalizana na ndugu yangu Mwarabu wa Mwembe Yanga, Mwarabu wa Simba Sports Club, nipo na mzee wangu Mzee Malinyi. Mzee Malinyi, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama kwema?
Kwema, habari za swaumu?
Alhamdulillah, tunaelekea kumaliza maliza hii. Kuna wenye 19, kuna wenye 18, lakini yote kheri.
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Ni kweli kweli kabisa. Kweli najua Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika salama safari yetu.
Watoto washapata nguo ya sikukuu tayari.
Na zamani kabisa, bajeti tayari ishapita. Bajeti ishapita.
Bajeti imepita, lakini bado hujawanunulia, lakini bajeti ipo tayari.
Hiyo ishapita. Bajeti imepita tayari, ishanunuliwa.
Lakini Mzee Malinyi, kama unataka kuwaongezea maduka yetu hapo, umesikia kwa Mchina Store, nguo bei rahisi kabisa. Sio mbaya kuongezea, kwa sababu hata ukienda gengeni unamwambia mangi au muuza nyanya yule bwana, mbona hujaniongeza? Kuongezea watoto sio mbaya.
Sawa, lakini sasa maduka mmeweka mbali, Segerea, wekeni na Sinza karibu. Wekeni kidogo na ambayo maeneo ya rahisi kupitika. Unajua
Hapo si namba za simu zipo, tunafanya delivery pia.
unasikia bwana?
Delivery zipo.
Basi tutakuja, hata sisi tuna nguo za kuvaa, tutakuja kuangalia pengine jeans, t-shirt na jeans, tutakuja kununua, haina shida.
Na unapiga t-shirt na jeans?
Haya sana sana ndo mavazi yangu sana.
Mimi nikajua Mzee Malinyi vile vile kuchomekea tu shati.
Mavazi yangu hapana, mavazi yangu sana.
Na sarawili kali sana.
Hayo mavazi yangu sana. Weekend ndio mavazi yangu sana.
Baada ya kutoka kupiga mazoezi asubuhi.
Hayo ndio weekend ndio mavazi yangu sana. Siku za ofisi tutapiga kiofisi kutokana na utaratibu wa ofisi.
Mzee Malinyi, jana sijakuona bwana KMC Complex pale wakati Simba Sports Club, Simba Queens wanaenda kuchukua gongo moja kwa mtani.
Kweli.
Dabi ya wanawake.
Kweli sio jana tu, karibuni mechi tatu, ile ya jana itakuwa ya tatu. Ile mechi
Wanasema mmekimbia tarehe 8, mmepigwa tarehe 18.
hapana. Tarehe 18 hii mechi ya jana ya wakina mama Yanga amefika spiki kelele sana. Wao wametufunga kama mara mbili, ile iliyopita na hii, na vigoli vyenyewe moja moja tu sawa. Simba imeshawafunga sana timu ya wanawake ya Yanga, tena magoli mengi 5, 6, 3, 4. Wamefungwa sana hapa katikati sana, wamefungwa sana. Kwa hiyo wanasema hata kwenye kupata Mungu naye anaweza kutoa kwa huyu, baadaye akatoa kwa huyu. Kwa hiyo sasa hivi tuseme kipindi hicho wamepewa wao. Wasipige kelele.
Ufalme wa Simba Queens unaelekea kupoteza katika soka la wanawake, ndio unaelekea kupotea hivyo.
Wala upotei, sio kufungwa na Yanga kupotea. Kwani anaongoza ligi nani? Yeye Yanga anaongoza ligi au?
Simba Queens ana alama michezo 13, alama 34, lakini akifuatiwa na JKT Queens mwenye michezo 12 ana alama 32.
Au wengine JKT Queens mimi sina wasiwasi naye, huyo msindikizaji tu. JKT Queens ni msindikizaji tu. JKT Queens hawezi kuchukua ubingwa kwa Simba Sports Club.
Bingwa wa ngao ya jamii
Nasema hivi, huyo msindikizaji tu, utanambia msindikizaji tu. Kwenye hii kombe la Premier, huyo msindikizaji wala sitia sintio, wala, hata kama point ngozi zinalingana 34, mimi wala nti hofu.
Mzee Malinyi,
Simba timu kubwa tu. Ina kila njia ya kucheza mpira ili kutaka ubingwa. Sisi tuwezi kushindana JKT, tukapata homa eti kwa JKT Queens.
kwa nafasi ya Simba Queens kuchukua ubingwa iko pale pale.
Iko pale pale, wala ina shida, iko pale pale. Iko pale pale.
Najiamini sana.
Nasema iko pale pale kwa sababu tuna kikosi kizuri.
Ubaya ubwela msimu.
Tuna kikosi kizuri, tuna mwalimu mzuri. Mimi nategemea kabisa ubingwa ama tutachukua tena.
Mzee Malinyi, tukiachana na ligi kuu ya soka la wanawake, tuje katika linalozungumzwa sana sasa hivi, dabi ya Kariakoo kwa wanaume ilitakiwa kuchezwa Machi 8 siku ya Jumamosi, lakini leo tunavyozungumza ni Machi 19 siku ya Jumatano. Siku takriban 11 zimeweza kupita, lakini bado jambo limekuwa likizungumzwa, lakini sasa hivi limefika mbali sana. Mtani wako Young Africans, kuna tetesi, taarifa kuwa tayari ameshapeleka malalamiko yake kasi kule.
Mimi nafikiri waendelee tu kudanganyana. Kinachonisikitisha kwa mtani wangu Young Africans, wanaendelea kudanganyana. Hata wengine walikuwa ni wanasheria wakubwa tulikuwa tunawaamini, lakini nao wameingia kwenye huko kudanganyana danganyana, akiwemo kama Mgongolo na vile vile anadanganya watu. Nimemsikia juzi akiongea Radio Wasafi, anaacha kuongelea ukweli, anaongelea upotoshwaji kwa sababu ya kuipenda timu yake ya Yanga Afrika. Kuna mtu mmoja Somvela naye nimemwona, nimemsikia kwenye clip na mara nilishatoa Yanga clip. Omvela anaunguruma, hakuna alichounguruma, alichofanya ni kupiga mikelele tu. Ni kupiga mikelele tu kama mgoga debe wa daladala. Ukimchukulia na huyu mwingine wa juzi. Sawa? Huyu wa juzi mwenye laana ya Lushaina huyo, kumwacha mtoto mdogo kama yule, kampa laana. Unajua kumharibia maisha yake. Anaongea ongea tu.
Nani?
Huyo mwingine aliongea juzi. Unajua huyo aliongea juzi, huyo aliongea juzi.
Nani? Wameongea wengi.
Kwani Lushaina alikuwa mume wa nani bwana? Yule naye kamwachia Mungu na yeye, kamwachia Mungu. Unajua Ukichezea chezea watoto wa watu, kwa nia kutokuchezea, pengine kwa kutumia kuoa, afu unachezea tu, matokeo yake ndo hayo. Ina kamwachia Mungu. Sasa ndani ya Ramadhani anapiga piga kelele, analopoka lopoka tu. Oh, si atuende kucheza, yeye kwenye Yanga yeye nani? Kwenye Yanga yeye nani? Mpira utapangwa. Bodi ya ligi itapanga tarehe ya kwenda kucheza mpira pale. Sawa? Na lazima Yanga atakuja kucheza.
Lakini wao msimamo wa Young Africans ni wao hawana dabi nyingine na Simba Sports Club ya kucheza. Tayari wao walishamalizana, ndio maana hata barua yao waliopeleka kasi wanasema kuwa wao wanachotaka ni alama zao tatu tu.
Kama hawatakuja, mwenye mpira wake ni TFF na bodi ya ligi. Sawa? Wao ndio wanaopanga tarehe na kuahirisha. Wao ndio walioahirisha na wao watapanga tarehe mpya. Sawa sawa. Yanga anataka point 3. Taratibu za mchezo zilikamilika. Kwanza niwaulize. Ndio maana nakwambia wengine wampiga piga kelele, taratibu wanazijua kina wanadanganya tu wenzao.
Lakini wanasema bodi ya ligi ilivunja kanuni.
Kwa sababu gani? Hakuna kanuni. Taratibu za mpira, kanuni kavunja yeye.
Kanuni gani ilivunja?
Kanuni kavunja yeye. Kanuni kavunja yeye na meneja wa uwanja kunizuia mimi nisifanye mazoezi siku moja kabla.
Lakini kwani sheria inasemaje kama mtu akizuiliwa kutofanya mazoezi ni mechi ighairishwe?
Kwa nini? Kwa nini tukisema sheria inasemaje kuto kuahirisha mechi, na kwa nini imewekwa kanuni lazima ucheze mazoezi siku moja kabla? Kila kitu kina mata, kila mtu hapa anavutia kwake. Mimi nimefuata utaratibu wa sheria za FIFA, lazima ufanye mazoezi. Mimi uwanja wa Mkapa siujui. Siujui uwanja wa Mkapa kama ulikuwa na maji, uwanja wa Mkapa sijui kama ukoje, kuna pichi au kuna mchanga kama hivi. Ndio maana napewa siku moja kabla, mimi mgeni. Siku ile mimi nilikuwa ni timu kama natoka Malawi au Zambia. Sijui kabisa Benjamin Mkapa. Natakiwa niende nikajua hali halisi ya uwanja ndani, ili kama nitakuwa na claim nyingine kupitia uwanja nizitoe mapema.
Lakini mzee Malinyi, wewe wanasema kuwa wewe unalalamikia hujafanya mazoezi, mechi umegomea. Lakini nakumbuka kuwa katika michuano ya AFCON ilifanyika kama sikosei Angola, timu ya taifa ya Togo ilivamiwa na watu wenye silaha, wakawavamia wakawashambulia, walipata madhara makubwa ikiwemo na baadhi ya watu kufariki. Lakini walienda kucheza mechi michuano ile ya AFCON. Iweje wewe umezuiliwa tu usicheze? Ndio hicho wanachouliza.
Togo walikubali. Togo walikubali baada ya ile ajali, wakajiona kwamba wachezaji waliokufa pale walikuwa wawili au mmoja nafikiri. Kwa hiyo wengine majeraha yao yalikuwa wanaweza kucheza, ndio maana wakapeleka timu. Lakini kama ingekuwa majeraha yao ni makubwa au wachezaji wengi wameathirika, wasingeweza kucheza. Lazima wangerudi nyumbani. Lakini wao walijiona tayari wana nguvu za kwenda kucheza, kama ilivyokuwa Dodoma Jiji baada ya kupata ile ajali, si ya kucheza, aliomba asicheze.
Waliandika barua Togo, walivyoandika barua wakajibiwa, inabidi muende mkacheze.
Sawa.
Sheria zinasema mkacheze, sheria zisemi muweze mughairishe.
Sawa. Hata kama walikwenda kucheza yale kwa matakwa yao, wao walijiona tayari wana uwezo wanao kwenda kucheza. Lakini mimi nilifuata taratibu, timu yangu haijafanya mazoezi. Nimefika Jumatano usiku. Alhamisi nimetaka kwenda kucheza mazoezi pale Ijumaa. Nimefika Alhamisi, Ijumaa labda nikacheza mazoezi. Sijafanya mazoezi, nikotoka mbali. Pengine nimetembea siku tatu kabla kuliko nilikotoka mpaka kufika hapa Tanzania. Sawa? Sasa lazima nifanye mazoezi. Nitakosaje baki nikikosa kufanya mazoezi mle utakuwa hauko fit. Shida ya Yanga walicho wao wana base sana kwao. Pia vile vile vyombo kama Radio Wasafi, tunamshangaa Maulidi Kitenge. Mwanataaluma, mwanahabari. Yeye akitaka swala hili kulichambua vizuri, anapowaita watu kama wale wanasheria, awaite na wanasheria wanaoipenda Simba, awaweke wote hapa Mgongolwa, hapa mtu wa Simba mwanasheria, wote wakachuane kisheria. Sasa wewe unamuita mwana Yanga mwenzio, tunategemea ataongea nini? Wewe Maulidi Kitenge Yanga, wewe Mgongolwa wa Yanga unaongea nini? Mtachambua hili kusema nini kama sio mtalichambua hili vizuri? Matokeo yake sikuibebesha lawama TFF na bodi ya ligi. Sawa, kwa hiyo wanadanganya watu, wasidanganye watu. Taratibu ziko pale pale. Sawa, walichokifanya bodi ya ligi na TFF wako sahihi 100%. Yanga wakacheze mpira waje pale. Wao wameshatufunga si mara 4. Sasa wanakimbia nini? Uoga wanaogopa nini? Wanaogopa nini? Ukanifungie mimi milango, ukafanye hivi, unajua kama taratibu uzijui. Uoga unatoka wapi?
Lakini mzee Malinyi, sasa hivi kinachozungumzwa sana na mashabiki pamoja na watu wa Young Africans ni kauli aliyotoa rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Kauli yake inaonekana kuwaumiza baadhi asilimia kubwa ya watu wa Young Africans.
Ndio narudi hapo hapo kwamba kwa Haji Manara juzi amemkosea Wallace Karia, na nafikiri kama bodi ya ligi, kama ni TFF, vyombo husika vya TFF, kamati ya nidhamu, huyu mtu imfungie maisha. Hafai kuwa kwenye mpira wa Tanzania Haji Manara. Hafai. Sawa? Hafai kuwa kwenye mpira wa Tanzania. Sawa sawa? Hafai kuwa kwenye mpira wa Tanzania.
Kwa nini?
Kwa sababu umemuona juzi anapotosha vitu na kumshambulia rais wa TFF. Anataka kufungiwa. Kasema kama ndivyo nifungiwe na atafungiwa. Yeye nani kutoka kwenye mpira wa nchi hii? Yeye nani? Kama baba yake alikuwa kompyuta na leo hayupo na watu tumemsahau vile vile. Yeye nani? Hajacheza mpira, hajafanya nini kwenye nchi hii? Hajafanya kitu chochote kikubwa kwenye nchi hii. Matokeo yake mtu wa matukio tukio tu. Kwa CCM matukio, wapi matukio? Ana nini alichofanya yeye? Kuondoka kwenye mpira huu yeye nini kitakachopungua? Fungia tu mwaka, fungia kabisa maisha, asishikishe na mpira. Kwa sababu huwezi kumshambulia rais.
Lakini
Rais tumemsikiza wote ile clip. Sawa sawa. Siku ya kwanza aliongea akasema katika watu ambao wasaidia sana Yanga Afrika. Ni kweli kujivunia mafanikio. Kwa sababu ndani ya uongozi wake Watanzania tumefaidika vitu vingi. Tumekwenda AFCON 2 au 3 finali. Sawa sawa. Nini kucheza zile nini AFCON.
tumeenda Misri, tumeenda Ivory Coast na tunaenda Morocco pia.
Simba Sports Club tumekwenda robo finali mara 6 chini ya uongozi wake. Sawa. Yanga imefika kombe la shirikisho finali chini ya uongozi wake. Asijivunie maendeleo hayo. Leo unasema kwa nini alisema vile? Lazima ajivunie maendeleo yake kwa sababu mara ya mwisho tunakwenda kucheza AFCON mwaka 82 nafikiri.
Simba amepanda viwango vya soka cup.
Mwaka 80 tumepanda chini ya uongozi wake.
Young Africans nao wamepanda kwa kasi sana.
Lazima ajivunie. Sawa. Tulikuwa hatuna timu 4 hapa tunaingiza. Sasa hivi tunaingiza timu 4. Yaani maendeleo yake.
Mpaka Coast kacheza michuano ya kimataifa.
Lazima ajivunie.
Na Mungu alicheza michuano
Sasa mnamzuia. Sasa shida kubwa kwa hao kina Haji Manara na wengine hao kina Mgongolo sio nani nani na kina Engineer Hersi, wao shida yao kubwa, kwa nini Karia anakuwa rais wa TFF? Kwa nini Karia anakuwa mjumbe wa CAF? Kwa nini Karia ameongezewa muda mpaka 27? Hiyo ndio shida yao. Sasa hatuhitaji kwenda kukaa wahuni pale TFF. Hatuhitaji. Karia ikiwezekana sisi wa Tanzania tumpe kula ya veto. TFF asiondoke mpaka anamaliza kwa yake duniani. Ndio tuchague kiongozi mwingine.
mpaka anakufa.
Karia ni kiongozi bora na ndiye atakayetupeleka nchi ya ahadi kwenye mpira wa Tanzania. Wallace Karia.
Lakini huyu Karia nyinyi wenyewe Simba Sports Club mshai kumlalamikia
Karia hatujamlalamikia. Karia tulikuwa tunamshauri kwamba vyombo vyake vya chini aviangalie vinampotosha. Siku zote nafikiri Karia sisi tunamsifia kwamba vyombo vya chini wanajaribu kumpotosha, kujaribu kuleta maujanja ujanja,
udhamini wa timu 8, si mnaulalamikia nyinyi
ndio hiyo kuwaacha kina JSM wanaingia mikataba, yeye ajaribu kukemea. Hasa kwa sababu kile ni kitu ambacho ni cha bodi, lazima wakubaliane wote. Yeye kama yeye peke yake anakuwa hawezi. Lakini lazima tumpelekee taarifa mkubwa, sio kwamba tulikuwa tunamlalamikia, tulikuwa tunajaribu kumshauri. Sawa, hatujamnyoshia kidole Karia. Wallace Karia tunajaribu kumshauri. Sawa sawa, kuna wahuni fulani huku chini wanataka kuuharibu mpira wa Tanzania, ndio kama hivi sasa wakishirikiana. Umo umo wengine wanajaribu kumchafua ili kuwatumia hawa kina Haji Manara kina nani ili kumchafua Karia. Karia hatachafuka. Karia yuko na sisi. Sisi tuko nyuma yake wana mpira. Aondoe hofu. Yeye aongoze chama, atuongoze sawa sawa, atupe vile vile maendeleo. Sisi tunaye. Mpira wetu sisi sio mpira wa Haji Manara. Mpira wetu sisi, wala mpira sio wa Yanga Afrika. Mpira ni wa Tanzania. Na ndio tuliomweka pale Wallace Karia. Asiwe na hofu, yuko na sisi, nyuma yake tuko sisi.
Simba Sports Club.
Asiwe na shida. Iwe Simba Sports Club, hiyo Coast, vilabu vyote iko nyuma yake.
Lakini Simba na Yanga mnaonekana mmekuwa wakubwa sana, mara kadhaa mmekuwa mkitoa kauli mbalimbali za vitisho kwa viongozi wa shirikisho la mpira hapa Tanzania. Shida inakuja wapi?
Sio shida. Ndio ukubwa wa timu ulivyo. Timu zilivyo.
Ndio ukubwa wa timu unakosea heshima mpaka viongozi wa soka.
Unakuta timu zilivyo. Hao wenzetu sasa ndio wamepitiliza. Hao wenzetu wamepitiliza. Hawa sasa wanaacha mpira, wanakwenda kwenye mambo mengine kama ya chuki.
Maana tushawahi kusikia kelele kuwa Karia ni Simba, lakini pia tushasikia pia Karia ni Yanga.
Karia awe Simba, Karia awe Yanga, lakini hajaonyesha upendeleo wa timu yote anayoipenda yeye.
Ni nyinyi ndipo kelele zote zinapiga.
Yeye amenyoka. Yeye amenyoka. Karia amenyoka, anafuata sheria za mpira. So anafuata sheria za mpira. Yeye kinachomuongoza pale sio Simba wala sio Yanga. Haimuongozi katiba ya Yanga wala katiba ya Simba. Yeye anafuata katiba ya FIFA. Ndio inamuongoza pale, ya chama cha mpira duniani. Na nafikiri ndio anachofuata hicho. Kwa sababu tuliona kina Malinzi waliingia pale, wakawa wanaleta uyanga Yanga tu pale. Kina Malinzi walikuwa wanaonyesha uyanga wao kabisa. Baada ya kufuata katiba ya FIFA, wao wanaleta uyanga wao. Lakini huyu ananyoka, huyu amenyoka, yuko sahihi. Huyu yuko sahihi. Sasa waache kumchafua. Yeye Wallace Karia asitishike hasa na maneno ya huyu mwingine huyu. Aliongea juzi kama kavuta kitu hivi. Kama kavuta kitu. Mwezi wa Ramadhani kama huu unakwenda umevaa kanzu unalopo kwa lopo kama maneno ya ovyo ovyo tu.
Sawa, kwa sababu tunamjua huyu ni mlopokaji. Huyu ni mlopokaji. Sawa, kwa hiyo achane naye. Kwa sababu wanasema hata mwanda wewe unaoga mtoni, ukiwa unaoga, alafu anakuja chizi anachukua nguo. Alafu wewe unatoka mtoni unakimbia uchi, nani anaangalia chizi?
Wewe unamkimbiza.
Kwa hiyo Karia asishindane na chizi, achane naye. Yeye atuongoze mpira.
Achukue mgomba ajifunike. Aache nguo.
Ache nguo zake, ajifunike, atafute watu wamlete nguo avae, aondoke.
Kwa MZEE Malinyi, msimamo wa Young Africans dabi hawachezi. Unaona na bodi ya ligi katika barua yenye vipengele 12 walitumia Young Africans, mwisho wamemalizia kuwatakia heri Young Africans na maandalizi mema kuelekea dabi ambayo itapangiwa tarehe yake. Na Young Africans msimamo wao dabi hawachezi tena. Unaona dabi ikienda kuchezeka endapo bodi ya ligi ikipanga tarehe nyingine?
Mimi nafikiri Young Africans ina wanachama, ina mashabiki wenye uelewa, wengine ni viongozi wa serikali. Nafikiri watakaa nao chini. Watakaa nao chini. Watakaa na uongozi wa Yanga na bodi ya Yanga, Watakapoitwa pengine bungeni au wapi, watakwenda kushauriwa, timu itapelekwa tu. Hawezi kumsikiza huyu muhuni.
Kwa dabi iko pale pale.
Dabi kwa dabi itachezwa tu. Wenye Yanga yao. Wenye Yanga yao watamuita Harris, peleka timu. Sasa mawili, upeleke timu au wewe uondoke. Upeleke timu au wewe uondoke.
Lazima kitapigwa. Hakuna pointi za mezani.
Peleka timu, tumekuambia kitu hicho. Mpira upo na wasilete ujanja ujanja, mambo kama haya waifanyie Coast, mambo kama haya wafanyie Mtibwa. Huu ni ujanja kwamba tupeleke timu ili sisi tubweteke, tusijiandae na mechi ya dabi. Sisi tunajiandaa, mziki wa kujiandaa na mechi ya dabi uko pale pale kama ilivyokuwa tarehe 8.
Yaani mko tayari kucheza na dabi?
Kwa vyovyote hata nyumbani kwake atupeleke. Sisi tunawaambia bodi ya ligi mechi hiyo wasiipeleke Taifa. Mechi hiyo ipeleke pale pale Kaunda. Japo uwanja hakuna sababu kwa miji pale pale mbele ya jengo lake tupige pale.
Mtaenda kufanya mazoezi?
Sio mazoezi yeye na sisi pale hiyo dabi.
Mazoezi kwanza mtaenda kufanya?
Dabi, labda tukafanya mazoezi. Tutakwenda pale kufanya mazoezi.
Mazoezi ya kabla ya mechi.
Si ni uzoeo ule uwanja? Uwanja si hivi. Alafu vile vile wasituletee huu mpira mkubwa, watuletee ule chandimu. Alafu tucheze pekua. Tucheze bila viatu kama zamani, tukumbushe? Yaani kama vile tunakumbusha kama zamani vile. Unasikia walivyocheza wazee wetu?
Muone Joshua Mutale anapokimbia.
Enzi hiyo ya kombe la Gossage nini walicheza bila viatu. Kipigwe bana, anapigwa pale pale nyumbani.
Pale pale Kaunda.
Pale pale tunachukua point 3 sisi tunaondoka.
Mzee Malinyi unajeuri nini?
Sio Benjamin Mkapa, sio pale pale Kaunda. Ipangwe pale Kaunda. Ipangwe pale Kaunda. Sawa?
Unajiamini sana MZEE Malinyi.
Ipangwe pale Kaunda, alafu refari amchague Yanga, kiongozi wote wa Yanga wa zamani kama Abbas Tarimba au Sefu Magari ajechezeshe pale na atapigwa pale pale. Atapigwa pale pale. Tuko vizuri kaka. Usimuone mtu kutamba kukimbia. Yaani kila kiangalia achomoki. Hii kila kiangalia ndio maana wao anakwenda kasi. Sisi tumepiga barua hii.
Moja.
Mtoto wa kike yule pale. Alafu tuna bahati nzuri sana kupata viongozi wa kike, CEO wa kike. Yaani wanawasumbua kweli Yanga yani. Alivyokuwa Babla. Mpaka kaondoka Babla ndio Yanga mpata afueni. Sasa hichi kimekuja chuma kingine, hichi ni hatari. Hichi kimekuja chuma kingine,
Barua moja ametulia.
heri sikatulia kelele tu. Sasa hivi wameshaandika barua zaidi ya 10. Kila siku akiamka wao barua tu. Kila siku akiamka Yanga, zingine mpaka wanachana. Zingine wakisoma tusipeleke tuchane. Yaani wamekalia barua. Sisi mtoto akikapiga barua hii moja tu, tumetulia.
Hamtaki shida.
Sasa tutaki shida, tunaendelea na mambo mengine.
Mnasubiria.
Wao kila siku mara kafu, mara TFF, mara sisi tunakwenda wapi, mara hatuchezi, mara sisi tutajitoa kwenye ligi, mara sijui nini.
Itokee mpige barua nyingine.
Wanaongea wao tu. Barua huko kwenye mitandao, sisi hatuchezi, sisi hatutaki, Karia ajiuzulu, Mgutu ajiuzulu, sijui nani ajiuzulu.
Kasongo Almas Kasongo ajiuzulu.
Clement Songa ajiuzulu. Sasa ajiuzulu nini? Hata akijiuzulu watakao kuja wengine hao wanatoka kwenye Mfalme Njozi. Hawana mapenzi na vilabu viwili. Hata wengine akija atakuja mwingine, kama mimi napenda Simba, atakuja mwingine anapenda Yanga. Lazima watu kama hao wawepo tu. Tusidanganywe, tuletee timu. Tunawataka Yanga. Tunawataka sana kwenye hili. Mechi hii, mechi namba hii, sijui 187, kama sio 187, 197, kitu kama hicho. Mechi namba hii hata kama itaahirishwa, bodi ya ligi wasema tunaacha kwanza. Baada ya miaka 10 mpira ule uchezwe kwa namba hii, anafungwa tu Yanga. Zichezwe dabi nyingine tu. Sio jamani, kuna dabi moja hapa iliahirishwa, tunaipeleka hii miaka 10. Mechi namba hii anapigwa tu. Pengine ibadilishwe namba.
MZEE Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.